Mtazamaji wa Mwangaza TV, welcome to another exciting episode ya Upishi Bora, ambapo tunasema si bora upishi, ni upishi bora in East Africa. Itone Upishi Bora, unaenda kutazama mapishi wapi? Ni hapa tu Mwangaza TV, ambapo tunasema ni tumaini lako. It's a new week, that means a new delicious meal. And tumerudi tena Overstone Park Hotel, and this is due to public demand, and tunasema Overstone Park Hotel is the best hotel in town. Unagoja nini? Come here, and kama uko na familia, it is the best place cause wako na hadi accommodation, kuna swimming pool ya watoto, kuna swimming pool ya adults, and kuna games za watoto na watu wakubwa. And kama una plan maybe kuvalishwa kidole chako pete, unajua, and this is the place cause kuna garden, and then pale you can take the photos. This is the place to be. Umetoka mbali, unataka tu kupumzika, angalia tu hizo bed, niambie kama unaweza kosa kukaa huku Overstone Park Hotel even more than a week. And mtazamaji, because watu wanauliza Maureen, tutapika saa ngapi? Wacha tu tuende kwa kitchen, na nilikuwa nimewamiss sana, and let's do this. And mtazamaji wa Mwangaza TV, tuko kwa kitchen na hapa ni Overstone Park Hotel, and this is due to public demand. Na najua kwamba mlipiga simu mahala pale and mkasema mnataka kukula kile ambacho tuliandaa hiyo siku, na tuliandaa fish fingers. Thank you so much. And mtazamaji wa Mwangaza TV, hakuna ku waste time tena, si tuanze mapishi. Karibu sana.
Yes.
Yeah.
Asante sana. Kwa majina sijabadilisha jina bado ni Chef Dickson Mudia, Chef Overstone Park Hotel.
Yes. Oh, nice. So leo nataka, naona hapa kuna vitu hatuelewi mtazamaji, sijui kama unazielewa. Aha. Unaweza tuambia what you take through the ingredients, ndio sasa utuambie what we
Hapa tuko na chicken, ni broiler. Hapa tuko na bread crumbs. Hapa tuko na unga ya ngano wheat flour na tuko na mayai. Sasa leo tunataka tuwatayarishie chicken marinade.
Chicken marinade.
Chicken marinade.
Kwa nini inaitwa hivyo by the way?
Ni chicken quartered chickens, lakini hii ni jina sasa ilitoka tu kwa ng'ambo yani.
Tuko ng'ambo.
Eh.
Oh, nice. So mtu anaweza, before tuanze mapishi, kuna mtu anauliza hii yetu ni broiler. Mtu anaweza tumia kienyeji?
Ni broiler. Kienyeji tunatakaga sana broiler juu kienyeji nayo unajua ni ngumu kiasi.
Oh, itakuwa ngumu.
Sasa tukiifanya coating inaweza kuwa gumu kiasi. So huwa tuna prefer tutumie broiler sasa.
Okay. And to make it a balanced diet, so tuna prepare in the
Chicken, tuko na vegetable rice na vegetable tutatumia spinach, steamed spinach.
Mtazamaji wa Mwangaza TV, nakwambia tu na meza tu mate. Unajua this is my favorite. Napenda kuku. Sijui kama mnapenda na unapenda part gani ya kuku? Tuambieni mnapenda gani. Hata Dickson atakuwa anatuambia anapenda part gani. Lakini yangu sisemi, sitaki kuchekelewa mtazamaji. So tunaweza anza mapishi yetu.
Yes.
Okay.
Sasa chicken tunaichemsha kwanza kidogo. Tunaichemsha ndio unafanya marination na unaifunga vile nilikuwa nimefunga namna hivi.
Oh. So kama home hauna hii utafanya aje? Kule mama kwa gishagi hana hii.
Si lazima ufunike na hii.
Okay.
Unaweza hata funikia hata na the lid, yani kitu ya kufunikia tu yoyote.
Oh, hata kasahani kengine juu.
Kasahani kengine juu.
Oh.
Tunaichemsha tu, tunaichemsha na tumeweka garlic, kachumvi kidogo. Hivyo tu. Hatutaki kutumia spices mingi.
So why do you boil it and then you cover it?
Tunaiboil sasa, ndio ni marination, ndio hiyo nini ingie ndani. Ile garlic tumeweka.
Wakati umefunua the nini inatoka.
Eh, ndio tumefanya namna hiyo sasa.
Okay. So before tuendelee, tueleze tu nimeboil kuku yangu. Mtu anaiboil kwa njia gani na kwa kutumia vitu gani hizo?
Tumesema tu ni kuikata kata into pieces vile unataka, lakini sana sana inatakaga quartered. Lakini pieces ni mzuri namna hivyo.
Weka tu kwa maji, weka hiyo maji garlic, ginger kidogo. Kama wewe ni mtu wa kitu kama pilipili unaweza weka ukitaka kwa nyumba. Na hakuna kitu kingine na chumvi sasa. Ichemuke tu namna hivyo tu.
So for professionally, kuku inastahili kukatwa how many parts?
Parts kama ni quartered 4.
4.
Kama ni hii ingine unaweza kukata hata 8 pieces ama 12 pieces.
Okay. Lakini mtazamaji, sijui kama unajua, shida ni baya. Unajua ushago, hey, sasa hii ni two piece twingi. Tutakuwa twingi hivi like ile hadi unaona ni kama umenunua ile nyama yenye imekatakatwa, unajua?
Hapa inaweza fika hata 20. Kama umeikata vizuri na joints, inatakana itoke 8 pieces.
Okay. All right. So we can start.
Yes.
Nataka tuanze wapi?
Sasa chicken yetu sasa ndio hii. Tushaifanyia kila kitu, sasa ifanyie hiyo marination. Sasa tutaanza hapa sasa.
Okay.
Ianze hapa.
All right.
Kuku ikue pande hiyo.
Kuikue hii side. Oh, kuna zile important things.
Mayai ni hapa. Yeah.
Okay.
Mayai mimi nawakaga tu namna hivyo, lakini unaweza ipasua tu vile unataka yani. Si lazima.
Hii siku moja utanifunza haya. Unajua yeye anagonga hivi and then kuna venye hata akisqueeze hivi like inatoka tu nzuri.
Hiyo tumezoea sana juu ya separation ya mayai saa zingine. Unajua kuna pande nyingine unatumiaga mayai kama ni yellow na hiyo ingine unaitumia kando. Haya, chicken yetu sasa ndio hiyo sasa. Tunaanza na kuicoat na hii wheat flour kidogo, unga ya ngano kidogo. Naifanya tu coat namna hivi.
Okay. So after nimenawa ninavaa gloves.
Navaa gloves ndio tusaidiane hapa kidogo.
So this one is just to show the neatness and now the cleanness. And but kama uko home, do your thing. Me, I always tell people wafanye venye huwa wanafanya.
Yeah.
Okay.
Unaipitishia tena kwa mayai hapo kidogo.
Hiyo ni mguu.
Hiyo ni mguu sasa. Sasa unaona my favorite sasa ndio hiyo sasa.
Okay. Oh, unapenda mguu?
Ndio unaona sasa nimeanza naye sasa.
Oh, chelo cha ngokos. Okay. Yeah, sorry.
Kisha ifanya namna hivyo kwa bread crumbs unamalizia sasa hapa.
Okay. So naipitisha hivyo and all that. So what nini inatuma ikue chicken Maryland? Unajua kama ya bread crumbled chicken, it's because of the bread crumbs. So hii bona nini kuna hiyo ingredient yenye tunatumia inatuma iitwe hivyo.
Hata hii sana sana ni juu ya hii bread crumbs. Na tena kuipitisha hivyo kwa mayai namna hivyo sasa.
Ah. But your breadcrumbs zinakaa a little bit different. It's like unaona venye unaweza weka turmeric.
Si unaona vile inatoka mzuri sasa?
Inakaa hivyo. Oh yeah.
Namna hivyo.
Oh, nice. So mtazamaji, ni lazima nasema ni lazima watu wakuwe wanashirikiana and all that when you are cooking. Yeah, it's a good thing. So how is the going? Despite kupika, unajua ni vizuri unajulia mtu hali anaweza kuwa hapa na pengine in 5 minutes anaweza anguka.
Saa hii maisha sio baya. Saa hii maisha sio baya sana.
Hujamuuliza venye ako.
Tunaendelea vizuri. Kazi zimeanza kurudi za mahoteli yenyewe.
Yeah.
Sio vile hapo mbeleni ilikuwa. Saa hii kazi zimeanza kuwa mingi. Na pia hata watu hata wale wako huko nje wasomee, hata hii kazi si baya. Unajua watu wanaona saa zingine kwa hoteli kupikia watu kama sio kazi mzuri yani.
It's a good job.
It's a good job.
Yeah. Yeah, but kuchomeka nao ni lazima.
Kuchomeka si lazima.
Tulienda mahali na my camera people. Acha nikwambie sijaichekelewa maisha yangu. Nikasikia hapana.
Kuchomeka
Kuna place nilisikia yenyewe hapa sitawezana.
bora ukuwe tu very careful na zile vitu unatumia. Unajua kila mahali lazima ukuwe very careful ukitumia vitu. Kama ni mafuta ukijua ni moto, hapana cheza cheza naye sana.
So I do respect watu wenye kila mtu mwenye anafanya kazi ya kupika, despite unapika hata kama ni hizo chipo, wanafanya kazi mzuri sana.
Si ndio hiyo sasa.
And for you mtazamaji, wewe ni mtu wa maana, mtu wa nguvu, because you always come here ama popote tunaenda, tunaenda na nyinyi. So it's a good thing.
Tuongezee mayai ingine hapo, tumalizie.
Oh, lazima uongezee mayai. Oh, nice. And mtazamaji wa Mwangaza TV, kipindi ya leo imedhaminiwa na Overstone Park Hotel. This is the place to be. Sometimes hadi na lack words ku explain venye hii hotel it's just amazing. Naweza tu tumia jina amazing. Na msimu wa baridi umeisha, so it's time. Unaenda pale, unaingia tu kwa swimming pool, muscle, unajua, una relax tu hapo kwa maji. This is the place to be. And pia after sasa umeswim and kumekuwa usiku, umekula food yako, imagine. The good thing is kuna place ya kulala, It's so comfortable. Sijui kama unaona hizo vitanda. It's so comfortable. And the good thing is pia wakati umelala huku Overstone Park Hotel, asubuhi unapewa breakfast ya free. Like breakfast ya free. This is so good. Mtazamaji, you should come here Overstone Park Hotel. And ndio hiyo namba hapo, na leo tuna prepare a chicken Maryland. Yeah, let's continue.
Chicken. Yes. Naendelea tu namna hivyo tukicoat.
Oh, nice. So hapa ni unga ile ya ngano and then mayai and the breadcrumbs.
Mayai na breadcrumbs. Na mafuta tena uhakikishe nayo umeweka on ikuwe hot.
Na mafuta mmeona si kidogo, unaweka mafuta mingi ndio ikue a good thing.
Juu ni deep fried.
Oh, nice. Na mtazamaji, the good thing about this Overstone Hotel, food yao ni tamu, ni tamu sana.
And fresh.
And huwa mna deliver food. Maybe you can tell us, is it within Nairobi or within OJ?
Huwa tunadeliver kama hizi area ziko karibu karibu hivi. Tunapeleka kwa corporates hivi, kama kwa bank huwa mahali tunawapelekea chakula. Mahali kwingine kama kwa kampuni hivi huwa tunawapelekea hata lunch.
Okay.
Ama saa zingine tunawaita wanakuja wanakulia huko.
Oh, nice. Na watu wa Mombasa, watu wa Nyeri, nyinyi watu ni wa nguvu. So wewe uko mbali, uko tu, yani usiworry cause kuna place ya kulala, so you can come here and you enjoy. Unaweza kaa hata wiki moja, unajua. Najua kwamba huta regret. Nice, tunaendelea tu na mapishi yetu. Sasa kuna game tunataka tucheze. Inayo sijui kama itakuwaje. So from A to Z, you choose a letter.
Choose a letter.
A, B, C, D. So choose a letter.
I choose M.
A. You choose M. Okay. So mtazamaji hapa hata wewe unaweza jibu hii, ame choose M.
For my name.
So give us a country that starts with M.
M. Morocco.
Morocco. Unajibu haraka.
Ama Mozambique.
Ni sawa. So give us any food yenye inaanza na M.
Kuna mince meat, kuna mashed potatoes, kuna mangoes.
Oh, give us a city that starts with an M.
Kama hizo. City start with M. Malindi.
Malindi.
Ama Mombasa. Ama Mumbai.
Sawa. Umeenda Mumbai kwani?
Napenda hiyo nchi yani.
Na gari yenye imeanza na M.
M. Mercedes.
Okay. Unajua sasa hadi nyumba zenye tunaishi, maybe kuna nyumba umeona imeanza na M, building, apartment. We M, ya M.
Apartment moja imeanza na M. Kuna Manchester City naonaga mahali inaitwa Manchester City.
Nikaa wewe ni wa Man U wewe.
Yeah.
Kulingana venye umejibu hiyo, wewe ni kaa wa Man U.
Naionaga tu mahali Manchester.
Haya, mtu ameanza na M.
Kama my name Mundia.
Ndio.
Moi.
Moi. Okay. An item yoyote imeanza na M.
Item yote imeanza na M. Naweza anza kwa
Hii nakwambia mtazamaji akijua. Yenye imeanza na karibu hadi kamera person akusaidie.
Item yote imeanza na M. Mat.
Mat. Sawa. Nishati hiyo nayo nimetii. Unge choose D. Hiyo nayo ungeuma nje. Okay, so naona tumemalizia hiyo part.
Tumemalizia hiyo part sasa.
Okay, nice.
Sasa tuingie kwa hii part nyingine sasa ya deep fry.
Mtazamaji, tunaendelea na mapishi yetu. Sijui kama una enjoy, you can tell us kama una enjoy show yetu ya leo. I'm super excited to be here. Kama sio nyinyi, singekuwa mahala hapa, and thank you for the support, for the love yenye huwa mnatuonyesha. Call that number. Mi nataka tu mpige hiyo simu, udial tu pale 07 and all that, and ndio ukuje hapa Overstone Park Hotel. It's a good place. All right.
Mafuta si nilikwambia sasa lazima ikue hot.
Ikuwe hot. Oh, nice.
Sasa tunaigiza tu kuku yetu tu hapo.
Na kama mzazi wako ako ushago hajai kula kitu kaa hii, you should try this. Ukienda ushago kuvisit your mom or your parents, kitu kaa hii.
Mtengenezee kitu yenye hajawahi uma, at least hata afurahie.
Anashinda, hii nayo sijai kula, hii ni nini?
Mpaka hata hawezi amini ni chicken ile ako nayo huko kwa nyumba.
Yes. Oh, nice. Then so unazirusha mahala pale. So hii food yetu ya leo inaweza kuliwa kaa na watu wangapi hivi?
Kama hii kama ya watu wawili hivi.
Watu wawili?
Lakini tena italingana ni mtu wa kutoka pande gani tena. Siingilii watu lakini kuna ingine hii itakuwa tu ni ya mtu mmoja.
Oh my God. Nakwambia hii kuku inakaa tamu. Oh.
Inatakanaga inatoka namna hivyo ndio inakuwa crunchy na ikuwe brown.
Woo. Mtazamaji, this one is Hata tu nimekwambia it's my favorite.
Yeah, chicken.
Oh, nice. So wakati umeiweka pale kwa mafuta na mafuta yako ni moto kabisa, unaipea like how many minutes?
Kama 10 minutes. Bora tu ikuwe golden brown. Si unaona tulikuwa tumeblanch, ilikuwa imeiva nusu.
Oh, yeah. Mtazamaji, lazima tu maintain usafi tu bado tukiendelea na mapishi yetu bora.
Yes.
Okay. So and then unaziweka hapo.
Eh, kuku yetu ishaanza kuiva sasa. Unaona?
Yeah. Oh. Hadi the smell. Kwani ulikuwa umeweka garlic ama?
Yes, garlic. Kwa marination niliweka garlic.
Yeah. Ooh, mtazamaji nasikia like Najua tukiwa watoto ulikuwa zile like karibu niseme kwa show lakini kaona ni put this way like ulikuwa zile like mamu hiyo ni yangu.
Hiyo ni yangu.
Kidogo kidogo niseme hii kubwa nayo ni yangu.
Unaona hiyo?
Nice. Oh. Ooh. Na kamguu pale kakuku.
Mguu
Look at that. Oh.
Naitwa shirenje.
Shirenje.
Shirenje. Nasikiaga watu wa Western wakiita namna hivyo.
Shirenje. Oh, nice. Lazima ungejua juu ni favorite yako ama ni part yenye wewe unapenda. Mtazamaji leo ni too much. Hii sijui kaa issue itamalizika hii kuku ikiwa hapa.
Ah, hii itaisha. Hii ni yetu, hakuna mahali naenda.
Itaisha.
Ni sisi tu tunakula tu hapa.
Nimesikia ni ya watu wawili.
So naona chicken yetu imetokelezea namna hivyo.
Imetokelezea namna that. Oh my
Sawa sawa namna hivi sasa.
Namna that. Ooh. This is so good. And mtazamaji wa Mwangaza TV, hadi nachanganyikiwa, it is time tuende break. So tukirudi tunatengeneza hizo vitu mbili ambazo hatujatengeneza. Na kuku kama hii unakula wapi? Ni hapa tu Overstone Park Hotel. Si tuende tu mapumziko kiasi, tunarejea na mimi nikaume hii kuku. Haiwezi malizia nikiwa hapa. Welcome back mtazamaji wa Mwangaza TV, kaa ndio unatujoin, tuko hapa Overstone Park Hotel. Huwa nakwambia it is the best hotel in town. And mtazamaji wa Mwangaza TV, tunaendelea tu kupika, tunapika chicken Maryland na mchele hapo ni vegetable rice and na steamed spinach. Si ndio? Yes, tuendelee na mapishi yetu. Tuko wapi sasa?
Sasa
Tushamalizia kuku mtazamaji, naendelea tu kumwaga mate hapa, naambiwa lazima nikuwe na discipline kwa kitchen. But who am I?
Ungoje chakula yote iive.
Mnajua Maureen ni nani?
Sasa tuko kwa mchele sasa.
Okay.
Mchele kupika, nadhani watu wengi wanajua ratio ya kupika mchele. Kama ni 1 kg, weka 2 liters of water na 1 kg of rice. Hii itatokelezea mzuri sana. Sasa mchele kwanza ni kuchemsha. Nimechemsha mchele yangu iko hapa. Sasa tunataka tufanye kitu inaitwa garnishing ndio ikuwe vegetable rice.
Oh.
Tuweke tu vegetables kidogo. Tuko na carrots kidogo hapa tumekatakata kidogo.
Carrots, courgettes.
Tuko na courgettes, tuko na hoho hapa. Ukiwa na kitu kama peas unaweza weka.
Oh, minji. Oh, kwa vegetable rice unacheza kaa wewe tu venye unataka.
Minji. Vegetables.
Naona hadi mtu you can put the yellow and red capsicum.
Ndio hiyo sasa.
Okay.
Unacheza tu vile wewe mwenyewe unataka yani.
Na huwa anasema shida si kupika ama nini, shida ni mchele unaboil aje. Kuna mtu aliniambia niulize hii swali wakati tutapika mchele yake, huwa anapika inakuwa ugali. Ushaona mchele ina change inakuwa ugali? No, this is it.
Kwanza tafuta ile mchele mzuri yani. Mchele yote haifanani yani.
Okay.
Mchele mzuri alafu maji upime hiyo kipimo nimesema. Ikisha boil kama dakika 5 hivi, izimie moto kidogo. Sasa iive na kamoto kidogo kama imeishaisha maji. Hiyo maji yake ikiisha pamoja, hiyo mchele hata itatoka kamoja kamoja.
Oh, nice.
Lakini ukiweka maji mingi ipite kiasi, hii itakuwa ugali.
Itakuwa ugali. Na change sasa kama ni kitoweo pia ina change.
Haitakuwa mchele.
Oh my God, okay. So wakati una okay. Kuna mtu husema who prefer sometimes unaona kuna watu wenye wanapika ugali and they put kamafuta kidogo na kuna mwenye atapika mchele a prefer kuweka mafuta kidogo.
Sasa tuna
Is it a good thing ama pia how is that?
Sasa najua inalingana na taste ya mtu, lakini mafuta mingi sio mzuri sana.
Okay.
Weka tu mafuta kidogo tu.
Okay. So wakati wa kuboil si lazima.
Si lazima. Ama unaweza weka tu mafuta kidogo kulingana na taste yako vile unataka. Unajua kuna watu wengine pia wanapenda mafuta sana.
Okay.
Lakini kama hapa Overstone, si watu wengi wanapenda mafuta sana.
Health yako.
Yeah.
Alafu unajua mtazamaji, pia kuna kitu ingine muhimu tukiendelea tu na mapishi yetu, tutawaelezea kenye chote tunapika hapa. And the good thing hapo wamesema pa mafuta, huku kuna gym. What are you waiting for? Enroll tu hapa Overstone Park Hotel. Unaona tu hizo vitu zote za gym. Unazijua majina? Unaweza tuambia moja?
Mimi najuanga rollers peke.
Hivi
Nasikianga tu rollers peke yake. Zingine naona
Unajua utajiuza. Last time ulisema you love doing that.
yenyewe napenda. Lakini kwa majina hiyo nisikudanganya naijua sana.
Bora tu unajua kuna hii. Unajua kuna ingine ukiwa umelala unainua.
Na ya kukimbia ndio hiyo sasa.
Hizo zote.
Ziko.
Okay. Na kuna ile nikaa unakimbia.
Na hiyo tena pia iko. Tuko na kila kitu.
Hizo hatujui majina, unaweza tuambia?
Gym ni fully equipped.
Okay.
Hata vitu zingine hata sijuagi majina yake hapo. Sijui ni vile nimekaa kwa chakula sana.
Tukikaa kwa kitchen saa zingine tunasahau na mambo ingine. Kuna gym kidogo kidogo pale, kuna swimming pool, kuna pia swimming pool ya watoto hapo kando. So mtoto wako akiswim na wewe una swim pale, you can be able unamwangalia tu and everything inakuwa good. And then from there mtoto wako akimaliza ama wewe ukimaliza kuswim, you can just go pale juu. Kuna place ingine utaenda ucheze games, kuna games za watoto, kuna games za watu wakubwa. You love table tennis, there you go. You are catered for, everything iko sorted. Kidogo kidogo pale umechoka, una feel oh, siwezi fika Nakuru, siwezi fika Nyeri, siwezi enda wapi. This is the place to be. Is another home. Overstone Park Hotel. Kuna bed mzuri, yani hospitality yao it's on another level. And then kwa staffs ni tick tick tick, unasaviwa pale. Unajua si vizuri unakuja unasaviwa food, mtu amenuna kununa ile hadi unashindwa, hey, leo nitakula.
Hawa hapa wanajua kusmile sana hapa.
Ile smile tu unapiga tu smile na nakwambia welcome, you know, you're going to love it. So this is the place to be. Call that number na food yao on point. Hadi mtazamaji tushaenda sana, lakini tutaambiwa venye tumefanya.
Mchele.
Okay.
Ndio nimekaranga kitunguu kidogo.
This is vegetable rice. Ukakaranga kitunguu kidogo.
Naona nilikuwa tulikuwa tumefanya ka mise en place ya tu carrots kidogo, courgette na hoho na minji.
Yeah.
Sasa tumeweka hapa ndani sasa ni kuchanganya sasa. Si unaona sasa imetokea vizuri.
So mchele imekuja baadaye.
Mchele imekuja baadaye, tukachanganya pamoja.
Okay.
Juu ilikuwa imeiva.
Okay. Na Dickson unaniambia hii food yote tumepika ni ya just two people.
Two people.
Two people. Sijui kama itakuwa ni mimi na wewe mtazamaji ama ni mimi na mtu mwingine.
Lakini
Juu lazima mimi nikule. Hey, hii kuku lazima nirarue proper.
wewe lazima.
Nice. So tumemaliza mchele yetu. It's very fast by the way. Yeah.
Mchele yetu iko sawa.
Iko sawa? And then hiyo tunaweka kando, tunaenda kwa spinach.
Tunaweka kando kwa spinach.
And mtazamaji wa Mwangaza TV, kama unapotea potea hivyo unaona sishiki poa and all that, you can just go back hapa kwa YouTube channel yetu and search Mwangaza TV Kenya. Make sure that hujaenda direct to the video, subscribe to that YouTube channel. And kama last time tulipika fish fingers, you'll be able to see that. Unaweza pikia familia yako, watoto wako, hata wakiwa holiday, ikiwa ni Saturday, that is the way to go. And pia tuko pale Facebook, tuko TikTok, una TikTok, unajua pale, and tuko pia Instagram, tuko Twitter, yote ni yetu. Yes. So tuendelee na mapishi yetu.
Mchele yetu sasa iko sawa. Tungoje sasa spinach sasa.
Oh yeah. Mtazamaji, Dickson amesema leo ni kuniua tu na harufu, hakuna kutest anything. Lakini sawa tu.
Wacha chakula iive yote. Hii ni yetu, hakuna mahali inaenda sasa hii.
Ama niimbe kama ule mtoto huyu imba nyama and then unachomeka tu, lakini zile like inakuchoma tu pole pole.
Sasa tuendelee na spinach.
Ooh, I'm loving it. Like hii yenyewe ni balanced diet. Hii iko tu on point.
Balanced diet.
Ooh, the rice. Hadi tu venye imeachiana tu vizuri.
Si unaona vile nimekwambia ukipima kipimo maji namna hivyo itatokea vizuri sana.
Oh yeah. Ooh, okay. Tazamani anashindwa, hey Maureen, tulia, gojea hii food imalizike and all that.
Spinach.
Then unaweka kitunguu, then tumafuta.
Mafuta tulisema hatutaki mafuta mingi.
So that is for spinach. Na kama kuna kitu hii nayo inakuwa hectic. Sasa leo tunapika vitu zenye watu wanashindawa kabisa kupika, mchele na kusteam hizo.
Na kusteam spinach.
Yes.
Spinach hainaga hata kazi mingi.
Kizungumkuti ndio hiyo.
Ukikatakata spinach, spinach hata haitaki vitu mingi, nyanya, sijui watu wanakaga nini. Kitunguu peke yake imetosha.
Oh, kitunguu, tumafuta kidogo.
Kitunguu na mafuta kidogo
Ukiweka tu na ka salt, na ka salt.
na ka salt ya taste.
Oh, nice.
And mtazamaji, kama unataka, okay, sorry.
Spinach yetu. Spinach yetu tumeikatakata. Kwa nimeikatakata tumeiweka tayari hapa.
Lazima spinach uoshe vizuri.
Uoshe vizuri.
Yeah.
Inakuwa na tumawe mawe mingi sana.
Okay. So then after that,
Kitunguu iki brown, weka tu ndani sasa.
Unaweka tu spinach zako. Nice. Ooh. Na kama unataka maybe outside catering, these people can be able to do that for you. Na Dickson lazima akuwe hapo, unajua ni best chef in town and you are going to love it, mtazamaji. Yani sijui kama mshaipatana na hoteli kama hii, me I don't know. Hey, Overstone Park Hotel, mna miss a lot. Just call that number, mtazamaji. Najua mjai ni fail, so just do this for me. Yes. Na kama wewe unatarajia kuwa leo uko mahala pale unataka tu kuwekwa kidole iwekwe pete, kuna garden hapa.
Ya kuleta harusi.
Kuna garden, unajua pale tu ni turururu, unajua garden tu ni smart. I hope you can be able to see that. Yes. Ah, and then una star.
Spinach. Na koroga koroga kidogo kachumvi kidogo juu ya taste.
Okay. Kidogo tu.
Na unaweza ongezea cooking cream kama uko naye. Kama hauna, si lazima utumie hii.
So inasaidia na nini?
Cooking cream ni ya kuongezea tu ladha tu.
Ladha tu. Cooking cream.
Kama ni huko nyumbani tu kwa supermarket.
So unaweza pata kwa supermarket.
Kama nyumbani ile maziwa mnaweka hapo kando ikipoa poa kidogo, pia hiyo cream inatumika kwa hii kazi.
Hey, ushaiona watu, kuna watu, I don't know kama ita sound weird, but those people who put ile nini maziwa venye umechemsha and then you pour the cream.
Ndio hiyo inatumika tu hata kwa kupika. Ni mzuri sana.
Oh, I thought ni weird. Okay, nice. So inapea tu karadha tu. And then inakaa ina change kakala kasupu, nikaa kasupu kake kanakuwa a little bit ka thick.
Kaladha tu. Yes.
Yani, oh yeah.
Na sasa spinach haikaagi kwa moto sana. Ishaiva tayari.
So ishaiva. And that is it.
Si umeona chakula yetu si kitu ya kukaa sana, ati mtu anangojea sana.
Kitu moja, tumepika hivi vyote and tumefanya episode kadhaa na Overstone Park Hotel and you are, unajua yeye ndiye chef tuseme ule mkubwa saa zaidi huku. So unaweza tuambia, what do you love about watazamaji wa Mwangaza?
Sasa kama wanao wale huwa wanatutazama kwa TV, wanatuambianga waliona, waliwatch hiyo kipindi kwa TV usiku, hata wanatupigiaga simu hata saa hiyo saa hiyo zingine kuconfirm kama ni hapo. Lakini tunaelezeaga ni hapo tu. Wako sawa, hawana shida na nyinyi.
Okay. Nice. So signature dish yenyu ni pork, na pia ukikuja huku pork ndio the main thing, but leo tumeprepare marinated chicken,
Pork ni wapi? Vegetable rice, steamed spinach.
vegetable rice na yes. So ni wakati wa kuserve. Mimi pale niende tu kwa garden. I don't know where nitaenda, but bora tu nikae place too quiet. Hii place tu ni quiet, ni enjoy the meal. The meal for two.
Enjoy the meal.
So inaweza kuwa ni mimi na wewe ama ikuwe tu ni mimi peke yangu. Si tupatane the other side. So venye tu tulikuwa tumewaambia ni dish for two na tumechagua kuwa na Dickson tu tuendelee na who eat. So unaweza ambia mtazamaji kenye tulikuwa tunapika.
Tulikuwa tunapika chicken marinade, vegetable rice na steamed spinach. Na sasa chakula imeiva, sasa ni karibu sasa.
Okay.
Oh.
Lakini next time nitaalika mtazamaji mmoja sasa ndiye atakuwa na taste hii chakula.
Ehe. Hakuja taste.
Eh, kwa niaba yangu.
Okay, nice. Before to dig in, hapa kuna kitu tunafanyanga. Lazima msee aombee tu food. Sasa venye tu unaenda unaomba watoto wako wakikula, leo ni wewe unatuombea.
Tufunge macho. Baba, katika jina la Yesu tumekuja mbele zako kwa sababu ya hii chakula tumekiandalia hapa leo Bwana. Naomba Mungu kikuwe kusaidia miili yetu, na Mungu Baba, wale hawana Mungu hata wao uwapee. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Amen.
Amen.
It is time to eat, mtazamaji. This is chicken marinade, kuna vegetable rice na steamed spinach.
Umesikia mchele wetu vile iko sawa.
Then I go to the spinach.
Spinach.
Spinach zenyewe ni very sweet, by the way. Venye umesteam ziko sawa. So mtazamaji, tumefika ile point lazima tu mimi acha nikuwe tu me myself. I go to the drumstick.
Drumstick chicken ndio hiyo sasa.
Alright. Sawa, mtazamaji, this is the moment. Woo. Very sweet, by the way. Ni tamu sana.
Mtazamaji, tunamwambia karibu hapa Overstone. Chakula tuko nazo aina mingi na tunakutengenezea chakula namna hivi. Zingine zinakuwa ni fresh, tunakutengenezea sasa hivi ukigojea na hutakaa sana.
Oh, nice.
Juu Teamworks nikwambia hapa ndio tunafanya kazi naye. So chakula kama hii tukishikanisha chef wawili watatu, within 20 minutes inakuwa imeiva.
Yes, teamwork. Oh, nice.
So karibu sana hapa.
Na mko na nini vitu kama hizo?
Sasa hii tuko na tilapia bado tuko nazo. Fish tuliwatengeneza siku nyingine, pork, tuko na mbuzi, goat, tuko na kitu kama nini nyingine? Chicken bado ziko.
Okay. Nice. So tulikuwa huyo ni Chef Dickson, and sasa juu tumetest the food, sasa you just allow me to meet na the assistant manager ili tujue more about Overstone Park Hotel. I hope umeenjoy the food because unajua hata yule tukitengeneza ulikuwa unatengeneza. Tupatane the other side. And mtazamaji wa Mwangaza TV, hope umeenjoy the show from the start. Na sasa tumefika mahali hapa ambapo sasa tuko na one of the ama assistant manager. So karibu sana.
Asante sana. Kwa majina anaitwa Mr. Benson Ojunge. He is part of the management. Yes.
So tell us more about Overstone Park Hotel.
Overstone Park was started in 2013. Yeah, some years back. It was engineered and perpetuated, located along highway, super highway. So in Eastern Bypass. Yeah, we started in a very small, then we grow very pole pole. Then now, as you can see, we have grown.
Okay.
Yes.
So imekuwa tu safari tu ni polepole, haina si ile haraka. So you started from 2013.
Yes, pole pole. 2013.
Oh.
Yes. In fact, my director is a very creative and innovative. When he learned things from the customer, we started in a very one room. When you see when customer eat, maybe sometimes they want to spend the night, he think very fast. He built part of the accommodation rooms.
Okay.
So when you are in Overstone, you can take your dinner, then you spend the night there. Yeah, it started very slow, lakini now we are moving very fast. When you are in Overstone Park, you have many activities. We have the gym. When it is too cold, you go for the gym. When it is too hot, you come and swim. Yeah, we have the table tennis. You can come and enjoy yourself. Yeah, you move stress, you be fresh, stress free. Yes.
Okay.
Yeah, we have many activities. I think that when you come, you will see with your eyes in Overstone Park. We have garden. We have even the rooms, yeah, meeting rooms. So when you want to have a meeting, you can just come here, you hire that room, we give you, you share your ideas.
Tuondoke kwenye kazi, kwenye Overstone kidogo, sasa tukuje kwako. Yes. When ukiingia kwa nyumba wewe ni assistant manager ama that one changes. Do you do some things for your family guy?
To my family, I think that I'm a leader to my family, and my wife is a subject. Yes. So when I go to the house, I'm a parent and I'm a husband to someone.
Not a leader tena bring rules in the house. No.
Eh, ni kweli.
Yeah. Yeah.
So exciting moments zako wakati uko kazini ni gani?
You know, one of the musicians in Africa coming from South Africa called Lucky Dube is one of the songs he said that together as one. When you are together as a family, it is very enjoyable. So when you come together, I think that things will move freely. Yes. When you are one alone, you want to do something, you can't make it. When you are together, you are united. So when I come here, maybe sometimes I work with my colleagues, I feel good. Even sometimes you have a stress in the house. No, someone has a corner stress in the house. When you come here, you forget about those things and your life will expand.
Oh, nice.
Yes.
So the most important thing watu wenye huwa mnafunza staff wenyu wa hapa Overstone Park Hotel, kama nimeget it right, it's about unity.
It is unity and respect is very paramount wherever you go.
Na chakula yenyu watu wanasema ni tamu sana.
Yeah, it is very natural.
Ndio mtu aweze kupata venye atakuja hapa enjoy the food. So unaweza ama pia accommodation na other events and all that. Unaweza ambia mtazamaji venye wanaweza wapata.
I think that maybe the number is there. I will give the number. Lakini when you come, I think that you can just come and see yourself. Don't believe in a reported speech. Come and see and enjoy the meal.
Yes.
Yes.
So mko located wapi?
We are located along Eastern Bypass, karibu na Kamiti Wall in OJ. Yes. So when OJ, people know OJ, but next to OJ we have a board up right Overstone Park.
Sana sana watu wanajua
When you see it from outside, you cannot see it. Enter inside. You will see different what you are seeing from outside. Keep continue coming to Overstone. You know, as I said before, that maybe we have other activities. We have a gym. When you hit, then you go, unachapa exercise kidogo, you come and swim. You will live long. As I said that if you want to live long like a tortoise, come hit, then you do exercise. We have all the equipment. Yeah. Even don't come as you come you yourself. Chukua mama, chukua mtoto, kila kitu. We have the department. Kama ni swimming, tuko na swimming pool ya watoto, ya watu wakubwa, playing ground ya watoto, bouncing castle for young ones.
Ziko.
Yes.
And mtazamaji wa Mwangaza TV, tumeshukuru sana for the support. Tulikuwa Overstone Park Hotel. This is the hotel to be at ama in, and unaweza kuja hapa na familia yako and you enjoy. Kuna vitu mingi, najua unaweza ongea mengi, but you should come here and you witness yourself. Tuliambiwa kwamba inaitwa Overstone juu ni kama ile mawe ambayo that it was thrown away pale kwa Biblia, ndio maana wakaita Overstone Park Hotel. So mimi kama Maureen Wanjiru ninawapenda, lakini Mungu anawapenda hata zaidi. Till next time, adios. 10, 11, 12, 13, 14. Hiyo nayo nimetii. Unge choose D. Ah, hiyo nayo ungeuma nje.
If you want to live long like a tortoise, come hit, then you do exercise.
Niendelee.